Kwema?
Uko fresh?
Fresh baba.
Nikuona kama umeshikashika hela hivi, uko unawagawa mashabiki wa Simba au nini?
Anakupona washabiki wa Simba wana hela ya kiingilio. Ndio maana nikawagea.
Unataka waingie leo.
Waingie waone kabisa mpira wetu leo tunawapigisha mpira kwatu, tunaita mpira kwato.
Mnajiamini nini leo wakati mmetoka kufungwa na mechi na Mbeya City?
Mtu kwao ndugu yangu, hata tukifunga Mbeya City, Mbeya City sikatumia uwanja kwake na sisi tunatumia uwanja wa kwetu leo. Ndio maana nakwambia ndugu mwandishi, leo tunatafuta pointi 3 tupate Big Four, tujihakikishie ushindi leo.
Lakini Azam kikutana na Simba inakuwaga haina matokeo mazuri. Takriban mechi za hivi karibuni, lakini mechi zilizopita ndio mlipata sare, mechi ya mwisho mmefungwa goli 2-1 uwanja wa Mkapa.
Ndio maana tukaileta hapa nyumbani kwetu. Umeona hapa nyumbani kwetu kila mtu kwake, unaambiwa mtu kwao.
Kuna nini hapa uwanja huu?
Ukiambiwa ile neno moja ile mtu kwao, ndio utajua leo kutachimbika, utaona.
Hamkiogopi kikosi cha Simba?
Hatuogopi, si watu wa kawaida tu. Ndio zidi wengine wachezaji wengine tumewagea sisi wenyewe. Kama unavyojua magolikipa tunawagea sisi wenyewe. Wachezaji wanatoka kwetu, Azam kama chuo.
Inonga muogopi nyinyi? Dube atafukuta leo?
Kawaida. Wa kawaida. Sasa unasema Dube. Dube mwenyewe anamjua, hata Yanga wenyewe wanamjua. Mtu anapiga magoli ya mbali na yuko vizuri.
Kwako wewe mechi ipi ni ngumu? Azam ikikutana na Yanga au Azam ikikutana na Simba? Ipi ngumu?
Bahati tunakuwa, lakini mimi naona wote wa kawaida. Simba, Yanga wote wa kawaida sana.
Kwa kawaida sana. Kama alivyosema msemaji wenu.
Bahati. Wa kawaida sana. Umeona? Wa kawaida. Yaani tuseme bahati tu wanakuwa na au kujipanga, kwa sababu sisi tutolei macho mindaindai. Si unajua sisi timu ya mabosi hatutolei mindaindai au vipi?
Kwa hiyo hamtaki kucheza kimataifa ndio maana mtolei macho.
Tunacheza kama hivyo tunaona tunacheza kimataifa, ila kama game hizi za nyumbani bila mingine mindaindai tunatoa kama kawaida. Kimataifa tunatoa.
Lakini msimu huu mmeanza vibaya sana, mmejikokota, lakini mpaka sasa hivi nafasi mliokuwepo nafasi ya tatu, timu nyingi zinawania ile nafasi ya tatu, mpo karibu karibu sana pointi. Una hakika mnaweza mkajihakikishia kushika nafasi ya tatu?
Sawa sawa ndugu mwandishi. Ndio maana tunajihakikishia vipi Big Four, na Big Four tutaipata vipi? Kiwanja cha nyumbani kwetu hapa. Simba atatuomba lazi leo. Tuombeni lazi jamaa shabiki wa Simba.
Goli ngapi?
Tutapiga hata 3 au 2.
Magoli nani na nani?
Nakwambiaje? Mimi nikisema magoli naweza nikachapia ndugu mwandishi akashinda mtu mwingine, ukasema da yule muongo. Goli sisi wote leo anashinda beki, kiungo, fuadi, winga wote anashinda.
Kwa hiyo ile nyimbo ya Waamini macho yao leo na wageukia wenyewe.
Leo naageukia wenyewe.
Shukrani sana, tutaonana baada ya mechi.
Pamoja ndugu yangu.